Unapochukua wali kwa mkono, huwezi kuchota na kula. Kuna staili fulani huwa kama tunauchezea. Pale huwa tunatoa, tunapunguza mafuta, lesho ya mafuta inabaki mkononi. Ndio maana hata ukimnawa, maji yako ulionawa yanakuwa na mafuta mengi. Lakini ukichota kwa kijiko ukila, yale mafuta yanaenda kwa asilimia zote. Ukimpa mwani baada ya wiki 3 anarudi yuko vizuri.
Ukitumia mwani
Nimefanya kazi kitengo cha tiba asili Muhimbili takribani kuanzia mwaka 99 mpaka 2017. Ni miaka mingi. Mimi ni mtafiti mbobezi, lakini bado nasoma pale SUA chini ya Profesa Mabiki. Naendelea kujiongezea elimu ya mimea.
wanatibu tiba za nguvu za kiume, yani mabango yametapaka tapaka.
Dawa ya nguvu za kiume. Mimi napinga hiyo dawa, kwanza haipo. Kuna namna ya kumwambia mtu aweze kula na kuishi na akarudisha nguvu za kiume.
Kukaribishe sana mtazamaji, unaendelea kutufuatilia kupitia Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Ebana, leo mimi niko tena kwenye vile viwanja vyetu takriban tulipoweza kufanya siku ya uzinduzi wa Dodoma Mobile Marketing. Leo tena nimeweza kuja, ambayo ilikuwa ndio siku leo ya kuweza kumaliza maadhimisho haya hapa. Basi nipo na dadangu hapa ambao ni mwenyekiti wa Dodoma Mobile Marketing. Tutaenda kuongea naye mawili matatu juu ya swala la tiba za asili Bisuya Herbal Clinic. Ataweza kuongelea mambo ambayo ni kadha wa kadha. Kuna watu leo hii wanasumbuka na magonjwa ya aina mbalimbali, lakini wanajiuliza ni wapi wataweza kupata tiba asili, ni wapi wataweza kupata matibabu. Lakini leo mwenyekiti ataweza kuyaongelea haya kiundani zaidi, na dawa ziko hapa hapa, hususani hata mimi mwenyewe mtangazaji wako tayari nishatumia na naona unafuu wake kabisa. Kwa hiyo endelea kuniazima macho yako mawili, usibanduke kwenye channel yako pendwa ya Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Karibu dada, heshima yako.
Asante. Marahaba, ujambo?
Si jambo, mnaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu sana, tunaendelea vizuri.
Ndio, Mkuti TV tumeweza tena kukutembelea kwa mara nyingine. Watanzania wengi ambao wanaendelea kutazama channel yetu ya Mkuti wanataka kujua sasa leo una nini kipya zaidi kupitia Bisuya Herbal Clinic.
Asante sana mtangazaji wa Mkuti TV. Kwanza kabisa nitoe pongezi zangu za dhati kwenu kwa sababu uzinduzi wa juzi umefungua jambo kubwa sana kwa watu. Na niseme tu kwamba Mkuti TV mnaangaliwa sana kwa sababu nimeweza kupigiwa simu na watu mbalimbali. Mwenyekiti tunakuona, mwenyekiti tumekusikia. Kwa hiyo ile inajenga uaminifu wa kwamba mnafanya kazi iliyotukuka. Hongereni sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Rehema Saidi Mbeleke. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, lakini kwa sasa niko Dodoma. Na nina kituo cha tiba asili ambacho kinakwenda ndani ya mobile marketing ndani ya mkoa wa Dodoma.
Marketing.
Huduma inayotembea. Kwa nini tumeamua kuanzisha mobile hii? Mobile ni kwa sababu tunajaribu kuona changamoto nyingi. Kuna mtu anakuwa yuko tu huenda Msalato, na mimi kliniki yangu labda iko Nzuguni, lakini kutoka Msalato kuja Nzuguni bado kunakuwa na umbali. Kliniki hii ikienda kujikita Msalato kama vile tutakuwa Jumamosi, kwa hiyo watu wa viunga vya Msalato pale watapata huduma, na sio huduma tu ya tiba, kwa sababu sisi ni wale wajasiriamali wa bidhaa mbalimbali. Tunasema bidhaa zote za chakula, bidhaa zote za ngozi, bidhaa zote za mfumo ambao maisha tunayoishi, zikiwemo sabuni, umeona kuna viatu na huduma nyingine nyingi. Kubwa ambalo naweza nikalisema watu waweze kututembelea, kwa sababu kutembelea vituo kama hivi sio tu kuja kununua, lakini pia kujifunza, kwa sababu tunasema ujasiriamali una elimu pana sana na elimu kubwa sana. Sasa nirudi kwenye pointi ya tiba. Ni kweli kabisa, kwanza dunia imegubikwa na magonjwa, na kuna baadhi ya magonjwa ukiyapata kiukweli unakata tamaa ya kuishi.
Kwa sababu kuna magonjwa huwezi kuishi kila siku, lazima utumie dawa. Lakini wakitufikia sisi Bisuya Herbal Tiba na Lishe, Bisuya Herbal Clinic, tunatoa huduma itokanayo na mimea, matunda, mboga mboga na majani. Na huduma hizi sio kwamba tu tulikaa na kubuni, hapana. Mimi nimefanya kazi kitengo cha tiba asili Muhimbili takribani kuanzia mwaka 99 mpaka 2017. Ni miaka mingi. Mimi ni mtafiti mbobezi, lakini bado nasoma pale SUA chini ya Profesa Mabiki. Naendelea kujiongezea elimu ya mimea. Na kiukweli elimu nilionayo kwenye upande wa mimea ni elimu kubwa sana, kwa sababu nimekuwa na ujasiri hata mtu akifika kuvunjika, mimi sikimbilii hospitali, kwa sababu kuna mimea ambayo ina uwezo wa kuunga mifupa kwa muda mfupi sana. Lakini kwa wale ambao waliopata stroke, mimi na ujasiri nao mkubwa, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni muhanga. Labda nitoe miwani, nilipata stroke kwa 80%, lakini nimeitibu stroke ndani ya mwili wangu takriban kwa wiki 3 na natembea, naweza kumuvu kama unavyoweza kuniona.
Kwa ulipata ajali ni stroke usi?
Sijapata ajali, nilipata partial stroke ambayo ilipiga mkono, mguu pamoja na mdomo, na nililazwa hospitali ya General.
Ndio.
Lakini baada ya kutoka nikarudi kwenye food supplement ambazo mimi nazijua zinafanya vizuri, kwa sababu magonjwa haya wengi wao yanawaachia hata ulemavu. Anaweza akapona, lakini akitembea ukikutana naye unamuona kabisa kwamba viungo vyake haviwezi kurudi kile kiwango alichokuwa nacho. Lakini wakirudi kwenye zao kuu la mwani, naomba niuzungumzie mwani mahususi. Mimi sasa hivi kila nikiamka mwani ndo kifungua kinywa changu, kwa sababu kwanza cha kwanza mwani inasaidia umeng'enyaji wa chakula mwani, lakini mwani unasaidia kuondoa uric acid na gauti mwilini.
Mwani.
Mwani unasaidia wale wanaosumbuliwa na madonda ya tumbo, na mwani unasaidia wale wenye kisukari. Kongosho limeshindwa kuzalisha insulini. Ukitumia mwani ni kama vile mmea uliozofu ukauwekea mbolea, unanawili na unakuletea mazao yaliyo mazuri. Ndivyo ulivyo mwani. Kiukweli mwani una uwezo wa kutibu kila aina ya ugonjwa ndani ya mwili wa binadamu. Lakini kikubwa nilichopenda mwani, unarudisha mpaka uhai wa seli ya ngozi yako, muonekano wako unabadilika. Umri nilionao na muonekano nilionao ni vitu viwili tofauti sana. Mimi ni mama mwenye miaka ya kutosha tu, lakini chakula hiki kinakufanya unakuwa na muonekano ambao ni mzuri sana. Hivyo basi nilikuwa natoa kwa wale wanaoniangalia chaneli hii pendwa, chaneli ya Mkuti TV, ni chaneli inaangaliwa na watu wengi sana. Nilikuwa naomba elimu hii iwafikie, wafahamu umuhimu wa matumizi ya mwani. Kwa kweli mwani ni zaidi ya kila kitu kwa sababu inatibu magonjwa mengi. Lakini kuna shida ya bawasili. Bawasili sasa hivi limekuwa ni tatizo kwa wakubwa, kwa watoto. Ukitumia mwani bawasili inaisha kwa sababu inasaidia digestion system, inameng'enya chakula vizuri. Lakini hata kama ile bawasili imevimba, umeona mwani ina madini ambayo yanafyonza ule uvimbe, unanywea na kutoweka kabisa kama atatumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho sio cha kukosa kabisa kwenye familia yetu. Na niseme tu nirudi kwenye ushauri kwamba magonjwa yamekuwa mengi kwa sababu tumeacha uoto, yani vyakula vya uoto kwetu sisi imekuwa ni shida sana. Mfano, nikikuuliza hata wewe ndugu mtangazaji, mara ya mwisho ni lini umekula chakula kilichowekwa binzari?
Hapana.
Unaweza usiwe hata na kumbukumbu. Lakini ukisoma binzari sio kitu cha kukosa, kwa sababu binzari inaondoa uwezekano wa mwili wako kuatendi kansa. Na ukienda Ocean Road utatoa machozi. Magonjwa haya yanazidi kuongezeka kila siku, lakini yanatibiwa na vyakula ambavyo vina uoto asili yake, ndani yake kuna dawa. Umeona? Mfano naweza nikazungumzia hii ni chai. Haya ni majani ya chai, inaitwa chai dawa. Nimeiandika chai dawa kwa makusudi kabisa, kwa sababu vilivyomo.
Kwanza kuna mmea wa mziwaziwa. Mziwaziwa ukiingia kwenye Google, ingiza neno Euphorbia hirta, utakutana na kammea ambako mashambani ndio tunapalilia, lakini wenzetu wengi hawajui kwamba Euphorbia hirta ina faida gani.
Watu wengi hawajui.
Faida ya kwanza ya Euphorbia hirta, inasafisha mzunguko mzima wa damu. Kwa hiyo blood viscosity yako inakuwa katika kiwango kizuri. Lakini kitu kingine, Euphorbia hirta inaondoa magonjwa yoyote yaliyoko kwenye mfumo wa damu na kuondoa yale mafuta taka ambayo wataalamu wanasema cholesterol, ambayo ndio inaleta shida nyingi za kubloku, kuharibu mfumo mzima wa moyo na hata ukapelekewa kupata stroke. Lakini kitu kingine humu tulichokiweka, tumeweka kitu kinaitwa majani machanga ya mpela. Mpela hata kama mtu anaharisha damu, ukichuma yale majani ukachemsha ukampa, lile tumbo huwa linakata, kwa sababu kuhara damu tunasema amoeba inakuwa imeshambulia sana. Sasa mpela unatibu. Tumeweka majani machanga ya stafeli. Stafeli linaondoa na kukinga wewe usipate kansa. Kwa hiyo unakunywa kama chai, lakini unakuwa unajitibu na kuweka kinga ya magonjwa mengi ambayo ni hatarishi. Na vitu hivi vyote vinapatikana kwa urahisi, lakini kitu ambacho mimi nakiona, elimu ya afya wengi hatuna na huwa hatutaki kujifunza. Yaani tunaamini kwamba nikiwa na bima ya afya basi mimi niko salama. Lakini tambua, halikamiliki jengo bila kuwa na vitu hivi: mapokezi, chumba cha daktari, wodi pamoja na mochwari. Ukifanya masiala hivi vyumba vyote utaingia. Ukiwa na kliniki yako nyumbani kwako ambayo ni mpela, stafeli, mchaichai, mziwaziwa, wewe ni zaidi ya bima ya afya. Hapa pia nina vitu vingi vya kuzungumzia, ngoja nizungumzie ili neno gogondi. Ukizungumzia gogondi, ukifika kanda ya ziwa mpaka Tabora ni maarufu sana. Lakini ukiingia kwenye mtandao ingiza neno amla poda. Amla poda ni matunda ya porini ambayo tafiti yake imefanyika nchini India, na Wahindi ni chakula chao kikubwa sana. Kazi ya kwanza ya amla poda, kwanza inaondoa damu yako isiruhusu kupokea ugonjwa unaoitwa kisukari. Kwa sababu sukari, kongosho linapokuwa limefeli kuzalisha madini aina ya insulini, ndipo kila unachokula chenye sukari, sukari yako inasindikwa, inaingizwa kwenye damu. Sasa ikikutana na hii kitu, sukari, damu haiwezi kupokea sukari, itapeleka kwenye kibofu cha mkojo na utaikojoa na utabaki kuwa salama. Lakini ukitumia kwa muda mrefu, kongosho lenyewe linaanza tena kuoperate, linaanza kuzalisha madini na wewe sio mgonjwa tena wa kisukari. Lakini kwa wale wa baba wanaosumbuliwa na tezi dume, tezi dume sasa hivi ni kesi kubwa ambayo unaweza ukaanza na prostate ukaishia kwenye prostate cancer. Ile linakuwa ni tatizo kubwa. Sasa hii inaondoa zile protini urea zinazozalishwa kwenye glandi ya baba inayokuja kuleta tezi dume. Kwa hiyo ukitumia hii, hususa vijana kama nyinyi mnatakiwa mtumie mara kwa mara kwa ajili ya kinga. Na kukinga ni bora zaidi kuliko kutibu. Ndio maana unaona tunazalisha hivi vyakula lishe, angalau watu wawe na mazoea ya kutumia mara kwa mara kwa ajili ya kujikinga na magonjwa. Lakini wale wenye fibroid, wanawake wenye fibroid na kupoteza hisia kabisa za tendo la ndoa. Jamani, tendo la ndoa ni dawa. Usipohisi ina maana we ni mgonjwa, unatakiwa utibiwe ili uendelee kujitibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo amla poda ina uwezo mkubwa wa kuondoa fibroid, wale wanaosumbuliwa na chango, wale wanaosumbuliwa na hisia kushuka, tunasema madini yanayozalisha hisia yanakuwa yameshuka. Sasa ukitumia amla poda unakuwa uko vizuri sana sana.
Nimeona hata hii mwani pia na yenyewe inatibu, kuna vitu nimeona hapa pia figo, nimeona pia tezi dume, kwa hiyo na yenyewe pia ni hivyo hivyo.
Kama nilivyozungumza, mwani unatibu magonjwa mengi. Na naongea hivyo kwa ujasiri kwa sababu anakuja mtu ana shida ya figo kabisa. Anaanza kutumia mwani, baada ya wiki tatu ya akimaliza mwezi akirudi anaambiwa figo yako iko salama. Anakuja mtu ana liver fat, mafuta kwenye ini yamezidi, ambayo yamepelekea protini metabolism haizalishwi kwenye ini, tumbo linaanza kujaa. Ukimpa mwani baada ya wiki tatu anarudi yuko vizuri.
Ukitumia mwani
Kwa hiyo mwani anakuwa yuko vizuri.
baada ya wiki 3, yani mwani inakuwa yuko vizuri.
Na ukitaka kujua faida ya mwani, hata wewe, sitaki kukuambia kwamba ni mgonjwa, lakini sisi wote ni wagonjwa watarajiwa. Natambua kwamba mwili wa mwanadamu ni ghala.
Linatunza magonjwa, kinga yako inapambana, wewe huhisi kama unaumwa. Lakini ukitumia mwani utakubaliana na mimi, siku ya tatu utaamka ukiwa na nguvu. Mwili wako ni tofauti na vile ulikuwa ukiamka mpaka uoge ndo mwili uchangamke. Yaani tunapokuwa tumelala kitaalamu, seli za mwili wa mwanadamu huwa zinazalishwa nyingi. Lakini sasa vyakula tunavyokula, kwa sababu kemikali inakuwa ni nyingi, uzalishaji wa seli unakuwa ni mchache. Kwa hiyo mtu anatoka kitandani anakuambia kachoka. Umeona, kuchoka ni ugonjwa mkubwa ambao haunaga dawa, na kuna ugonjwa unaitwa najisikia vibaya. Yaani hawezi kukuelezea anaumwa nini, lakini tayari kuna kitu ambacho hakiko sawa, ndio maana anajisikia hiyo hali. Na tunasema hiyo inakuwa iko kwenye mfumo wa uzalishaji wa seli za mwili wa mwanadamu. Ndio shida inakuwa iko kule, ambayo inapelekea wewe ujisikie vibaya na vitu vingine. Kwa hiyo ukitumia mwani ni chakula kizuri, lakini ni tiba sahihi.
Sasa watazamaji wa Mkuti TV wanaotufuatilia sasa hivi wangependa sasa kujua vipi kuhusu swala la matumizi yake, wanatumiaje?
Bahati nzuri kila unayoiona hapa ina lebo. Ina lebo na ina bachi namba ngapi, imeandaliwa lini na mwisho wa matumizi ni lini. Ukisoma vizuri. Kwa hiyo ukienda kwenye matumizi kila kitu kimeainishwa hapa kwamba vijiko kwa mtu mzima miaka 18 na kuendelea, vijiko 2 vya chakula kila siku asubuhi unapoamka tu, kabla hujala kitu chochote, unaanza na mwani kwanza, vijiko vyako 2, na jioni wakati wa kulala ukimaliza kutumia chakula ingiza mwani vijiko 2.
Kwa unakuwa unalamba vile vijiko unakunywa.
Miaka 10 ndiyo hii imetengenezwa mfumo wa jeli, yani imebrendiwa vizuri, imeandaliwa kitaalamu sana.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo wewe unaweza hata kama uko kazini, uko safarini, hii ni take away nzuri, unaweza ukaweka kwenye begi lako, muda ukifika unatumia.
Kwa unapomaliza kula tu basi unakunywa vijiko viwili.
Sawa, tunasaidia.
Sawa kabisa.
Mfano tunapokuwa tunakula, ndio maana kuna utofauti mkubwa kula chakula kwa mikono na kijiko. Ulishawahi kupata hilo darasa? Unalifahamu vizuri elimu yake?
Silifahamu vizuri ndio natakiwa nifahamu zaidi.
Naomba nikuelimishe kidogo. Unapochukua wali kwa mkono, huwezi kuchota na kula. Kuna staili fulani huwa kama tunauchezea. Pale huwa tunatoa, tunapunguza mafuta, lesho ya mafuta inabaki mkononi. Ndio maana hata ukimnawa maji yako ulionawa yanakuwa na mafuta mengi. Lakini ukichota kwa kijiko ukila, yale mafuta yanaenda kwa asilimia zote. Kwa hiyo kuna utofauti kula na mkono na kijiko, ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Sasa basi, unamaliza kula unakwenda kulala. Na watu wengi hatuna elimu ya chakula, na hilo ndio tatizo. Mfano, watu wengi wamezoea mezani unaandaa maji ya kunawa, maji ya kunywa na chakula. Pale mimi huwa nasema ule mfumo ni makosa. Unatakiwa uandae maji ya kunawa na chakula. Watu wale kwanza wamalize dakika 30. Ikiwa mwili unapokea kitu cha moto. Umeona kwa nini watu wanapata kolesto? Anakula chakula cha moto, anachukua maji ya baridi anakunywa. Muda ule ule chakula kilikuwa kinasagwa ili mafuta yaende kwenye utumbo mpana, yanaganda, yanakaa kwenye valvu za moyo. Baada ya muda mfupi au muda mrefu lazima upate shida ya moyo. Kwa hiyo tunatakiwa kubadilika, lakini pia kupata elimu ya afya ya mara kwa mara, kwa sababu kuna magonjwa mengine yanakuwa ni ya mlipuko, hayako hata kwenye silabasi darasani. Lakini tuishi kwa kupambana na magonjwa hasa ya tabia nchi. Lakini kuna kitu kingine ambacho naweza nikakizungumzia ambacho kimekuwa ni kikwazo au chanzo kikubwa cha kuzalisha magonjwa. Ni mfumo mzima wa ulaji. Watu wengi, kama nilivyokuuliza lile swali mara ya mwisho umekula lini chakula cha binzari, ndivyo watu wengi ukiuliza mara ya mwisho umekula lini chakula kilichoungwa kwa karanga, atakwambia hajatumia. Kwa hiyo hivi ni vitu vya faida kubwa sana mwilini.
Lakini mimi nilikuwa na swali kidogo hapa la uchokozi. Ni kwa nini sasa hivi ukipita kila sehemu kwenye mabango, hususan kwenye nguzo, sehemu yoyote utasikia wanatibu tiba za nguvu za kiume, yani mabango yametapaka tapaka. Wewe kwa hilo unaliongeleaje?
Mimi naliongelea hivi, ukiona kitu kinazungumzwa sana ujue kipo. Lakini mimi mara nyingi nimekuwa naenda tofauti sana na wale wanaosema dawa ya nguvu za kiume, kwa sababu mimi napinga hiyo dawa, kwanza haipo, isipokuwa kuna namna ya kumwambia mtu aweze kula na kuishi na akarudisha mwili wake, kwa sababu ukisikia nguvu za kiume ni asili ya mwili wa mwanadamu.
Kwa hiyo kuna vitu ndani ya asili yake yeye haviko sawasawa. Mfano, anaweza akawa na henia, hawezi kupata nguvu za kiume. Akiwa na henia hawezi kuwa na nguvu za kiume, lazima umtibu henia. Lakini akiwa na stress, kwa sababu nguvu za kiume zinaenda na mfumo wa ubongo. Ubongo wako wewe una stress, halafu wewe unataka ufosi nguvu za kiume, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kitu ambacho mimi ninachokisema ni lazima, akisema hana nguvu za kiume tuangalie ana nini chanzo kilichompelekea yeye kutokuwa na nguvu za kiume. Tukiondoa hiki chanzo, kila mtu ana nguvu zake, kaumbwa na Mungu.
Neno la mwisho kwa Watanzania wengi wanaokutazama kupitia Mkuti TV, walau kwa sababu tunahitaji pia uweze kusema namba zako na uambie kabisa ni muda gani wa kuweza kukupata au ni masaa yote wakikutafuta ili wakupate. Na swali jingine, wanawezaje kupata bidhaa? Kwa sababu kuna mmoja labda anaweza kawa yuko Iringa, mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine Mbeya, anatamani sana apate mwani. Sijui kuna utaratibu gani wa kuweza kumfikishia dawa hii.
Kwanza kabisa tunasafirisha ndani ya nchi na nje ya nchi mpaka sasa, kwa sababu Bisuya Herbal Tiba na Lishe ipo toka mwaka 1999. Tuko Dar es Salaam tuna kituo, Mwanza tuna kituo na Dodoma. Kwa hiyo vituo hivi vinasambaza mikoa mingine. Kikubwa sana ninachokiona hapo ni kupata namba za simu, kusema tatizo lako huko huko uliko, sisi tunakutibu. Lakini pia kupitia hii mobile tutakuwa tunazunguka maeneo ambayo tumeainishiwa, lakini lengo la mobile marketing sio tu kwa Dodoma. Tutakwenda mikoa yote ya Tanzania, lakini pia tunatamani kuruka hata nje ya nchi. Kuna taratibu ambazo tunazifanya na tunaamini insha Allah tutafikia huko ambako tunakopataka. Kwa mawasiliano zaidi watumie namba ya simu 0755 31 45 35.
Naomba urudie tena.
0755 31 45 35. Watapiga simu kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 usiku, basi napata muda wa kupumzika. Asante.
Na kwenye WhatsApp au
Hiyo hiyo Voda ina WhatsApp. Ninazo namba nyingi ningeweza kuzitaja zote, lakini naona hiyo moja inatosha.
Asante sana.
Aya, asante sana Mkuti TV.
Shukrani sana.
Shukran jazira.
Mtazamaji wa Mkuti TV, nadhani kuna vitu ambavyo umeweza kujifunza vingi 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 juu ya swala la tiba. Hususani mimi mwenyewe nilikuwa sijui baadhi ya vitu, lakini leo nimeweza kupata somo na nimeweza kujifunza. Kumbe bwana, ukiwa uko namna hii inatakiwa ufanye namna hii, na vingi ambavyo nilikuwa sivijui bwana. Mimi nilikuwa sijui kumbe kuna unapokula kwa mkono kunasaidia sana mafuta kupungua kwenye chakula. Wewe ulikuwa unalijua hilo? Hili leo pia na mimi pia ndio nimeweza kulijua. Ulikuwa na mimi nikikuletea mjadala mzima huu wa tiba asili. Mtangazaji wako ni mimi Idi Waziri Jemedari. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Kwa sasa naomba niishie hapo. Asanteni na Mungu awabariki.